Mtazamaji wetu mpendwa wa runinga yetu ambayo inapendeza, runinga ya Hope Channel Kenya, runinga ambayo inakuletea matangazo ya ajabu ajabu kutoka kwa Biblia, mambo ambayo ni ya kukuuisha nafsi yako na kukuelekeza katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tunakukaribisha tena katika runinga hii kwa uchambuzi wa Biblia. Na mpendwa wetu, tunataka leo kukuambia kwamba tunamaliza robo ya msururu wetu wa kipindi cha uchambuzi wa Biblia, haswa katika kutafsiri Biblia. Unajua kwa muda mrefu tumetafsiri Biblia, tukiliacha kitabu cha Danieli tukaja katika kitabu hiki tukasema kwamba tunataka kutafsiri Biblia na kukuonyesha jinsi ya kutafsiri. Sasa tumefika tamati ya tafsiri ya Biblia, tunataka kuanza mada nyingine mpya robo ijayo ama wiki ijayo, lakini kwa leo ni kufunga ili tuweze kuanza mada mpya. Lakini sitaki kuongea mengi kwa sababu wenye wanaongea mengi ni walimu. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu mzee wa kanisa Zakari Kanari tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba uishiye mbinguni, utukuzwe milele. Asante kwa fursa nyingine ambao umetupa ili tuweze kusemezana katika masuala ya mbingu. Twajuta makosa yetu ambao tumeshayatenda awali. Tunaomba Kristo ukatutakase, ukatusamehe mno, ukatusafishe tuwe safi. Ili tunaponena ukaguze midomo yetu kwa kaa la moto, tuyanene mapenzi yako. Kipindi hiki uwe na mtazamaji, Roho wako Mtakatifu anene naye, awe tayari kubarikiwa na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Uwe nasi sote, mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Aliyetuletea ombi mwalimu wetu Zakari Kanari. Karibu mwalimu.
Asante mpenzi mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu sana katika kipindi.
Asante. Anatoka Kitengela. Na tunaye dada wetu Ann Njoki. Ann Njoki, nafikiri ndio mara yako ya pili kuwa kwenye runinga yetu.
Ndio.
Mara ya kwanza tulikuwa katika kanisa lenu la Starehe, alafu hii ni mara ya pili. Karibu sana dada yetu.
Tunawakaribisha ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Mtazamaji, leo hii kama tulivyokuambia tunatamatisha kipindi chetu ama robo hii ya mfululizo wa mafunzo ambayo walimu wametuletea. Na kitu kimoja nikwambie tu mtazamaji kwamba tulipokuwa tunafunza tumeleta mambo mengi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Biblia inastahili kutafsiriwa na njia hii na mambo haya ndio yanatakana kuangaziwa. Lakini gundua kitu kimoja kwamba tafsiri hizi, hata ukipata tafsiri ambayo ni ya haki, ambayo ndio ya kweli, na upate kuijua Biblia nzima, ama uweze kukariri mafungu kama wengine wetu vile tunakariri, jambo kuu si hilo. Jambo kuu ni je, maisha yako yanaonyesha kwamba neno ulilolisoma lina uhai? Sasa ndio mambo makuu ambayo tutajifunza wiki hii, kwamba watu wanaoijua Biblia wanastahili kuwa na maisha tofauti na watu wengine duniani. Kwamba Biblia inastahili kutubadilisha kwa sababu neno la Mungu ni neno hai ambalo linabadilisha mioyo na kuvunja vunja hata vitu vigumu. Ndio maana neno hili ni panga.
Ikatao
Inakata huku na huku. Inakata, acha niseme inakata anayefunza na anayefunzwa. Inakata kote kote. Nafikiri hiyo ni tafsiri yangu tu. Kwa inaitwa Saint Sitati. Sikiza, nafikiri pia tuangalie mambo haya. Na tunaona kwamba tuna aya ya Yakobo 1:22 ambayo inasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, mkijidanganya wenyewe. Kumbe watu wanaosikiza tu neno pasi na kulitenda wanajidanganya. Ndio Biblia inamaanisha wanajidanganya.
Kweli.
Kumbe basi kusikia neno na kulijua si jambo kuu kama kutenda yale ambayo neno limesema. Na unajua kuna mtu alifanya udadisi akasema kwamba watu ambao wanasikiza neno, aandiki, anasikiza tu, katika kichwa chake anashika 5%. Wale wanasikiza tu. Alafu kuna wale ambao wanasoma, inasemekana wanashika 10%. Si mimi nimefanya huu udadisi. Alafu kuna watu ambao wanaangalia kama kwa runinga Wanaona ile inaitwa audiovisual, yaani unaona na pia unasikia, 20%. Lakini kuna wale ambao
Wanasikiliza, wanaandika.
wanayatenda, yani demonstration, yani wanataka yanatendeka kidogo katika maisha yao, 30% kushika. Kuna wale ambao wanashika neno hilo na wanakaa na kujadiliana neno hilo, kutafuta katika vipengee, kuchunguza chunguza, wanasema wanashika 30%. Lakini sikia, kuna wale ambao wanatenda hilo neno ambalo wameambiwa, 75%. Wacha niseme ya mwisho. Kuna wale wanafunza hilo neno. Mtazamaji, nataka kujiweka hapo, wanashika 90%. 90. Sasa kumbe basi neno hili ndio maana Yesu anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu mataifa wanafunzi wangu.
Mkawafundishe.
Ndio maana mtazamaji, tunaponena neno hili kwako wewe, hatma ya neno hili ni ilitoke kwako liende kwa mwingine. Na likitoka kwako unapofunza ndipo utalishika zaidi. Mwalimu Kanari.
Asante. Sasa tumejifunza mengi kwa kweli jinsi ya kufasiri Biblia. Sasa waraka wa Yakobo anatuonya na kutupa ushauri kwamba kama yote ambayo tumeyasema robo hii ni ya kusikia tu, hiyo ni bure. Sasa tatizo, mwalimu, acha niweke wazi. Jambo la kwanza, tutakapokuwa tunasikiza tutakuwa tunajidanganya wenyewe kwamba ajidhania amesimama, angalia asianguke.
Ndio. Asianguke.
Hilo ni tatizo. Kujidanganya huko kutapoteza uzima wa milele. Tunapokuwa tunajidanganya pia tunadanganya na wengine. Yaani maisha yetu yanakuwa stumbling block, yanakuwa kizingiti kwa wale ambao wangejua neno, kwa sababu tumeishi visivyo.
Kweli.
Jambo jingine ni kwamba ukisoma waraka wa pili wa Korintho 3 aya ya 2.
Ndio.
Sasa huyu Paulo anazungumza kwa Wakorintho, anasema wewe sitati, mimi kanari, wewe Ana na mtazamaji, ninyi ni barua iliyoandikwa mioyoni mwetu.
Ndio.
Sasa barua hii haijafichwa, inajulikana na kusomwa na kila mtu.
Ndio.
Sasa mwalimu, iwapo barua hii inasomwa na kila mtu, lazima iandamane na maandiko. Anasema, nikimalizia katika hali hii, Yesu anatoa mfano wa mkulima mpanzi. Anakwenda anapanda mbegu hii inaanguka sehemu moja, sehemu nyingine. Anasema mbegu ni neno la Mungu.
Ndio.
Sasa aliyesikia lakini akasongwa na mambo ya dunia hii anafananishwa na mbegu iliyoanguka chini kwenye miba.
Ndio.
Kuna ile iliyoanguka kwenye mwamba ikawa, lakini kuna ile iliyoanguka kwenye rutuba nzuri.
Ndio.
Sasa hiyo ndio ninazungumzia mtazamaji, labda ni wewe ama si wewe. Sasa hiyo ilikuwa ikazaa sana. Kwa hivyo kumbe sisi tunaposikia tunastahili kuzaa sana ili tuweze kumtukuza Mungu.
Amina, amina. Mwalimu, kuongezea tu kwa ndugu Kanari.
Ningetaka kusema hivi, umesema walimu wenye wanafunza Biblia wanapata 90%.
Ndio.
Lakini bado katika kitabu cha Yakobo 3 mstari wa kwanza ina onyo sisi kama walimu wa Biblia.
Ndio.
Tunaambiwa tutahukumiwa zaidi ya wale wengine tunaofanya nini? Tunaofunza, kwa sababu kulingana na Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 1 mpaka wa 7
Tunaowafunza.
Ndio.
inatuambia tunafaa kuwa wakili wa neno la Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo tunaliwekaje neno la Mungu? Sisi ndio hata tunaweza kwaza zaidi ambalo hawalijui neno.
Ni kweli.
Unajua kuna mtu alisema, nafikiri ni kitabu cha Desire of Ages. Inasema mere obedience is a counterfeit. Yani kama mimi ninatii, sifanyi, ninatii counterfeit.
Ni kutii tu bila vitendo.
Mwalimu, tena nikiongezea tena
Aha.
katika Petro wa pili 2:21, ni wa pili ama ni wa kwanza, inatuambia ni afadhali nisingelijua neno kuliko kulijua na kutenda kinyume.
Kuliko kujua.
It had been better and not known the word.
Sasa pengine hapo tu ili tuelekee katika sehemu inayofuata kwa maneno anayosema kwamba
Ingekuwa afadhali.
nastahili nilijue ndio, lakini lazima nilitende. Lakini walimu, nataka mnieleze, je, nikijua neno tu ndio nitalitenda ama lazima kuna nguvu fulani ya kunipa msukumo?
Hasa kulijua tu huko ni kujaza kichwa kwa maarifa, Lakini ule msukumo wa kutenda hauko ndani yako.
Ndio.
Hasa mwalimu, nikupe aya Wagalatia 2 aya ya 20. Mimi nimesulubiwa na Kristo. Ni nani anaishi?
Ndio.
Si mimi, bali ni Kristo aishie ndani yangu.
Aishie ndani yangu.
Kwa hivyo kumbe kutenda kwangu kunatokana na Kristo, maana yeye ndiye anayeishi wala si mimi.
Amina. Asante. Pengine pia tunapoendelea tunaona kwamba niwasomee aya ya Waibrania 4. Waibrania 4. Walimu nyinyi ni wakubwa, mimi tu ndio nasoma, nyinyi mnachanganua.
4.
4:12 nasema ngapi?
Ya 12 hiyo.
4:12. Walimu, nilikuwa nafikiri nimeclick mahali ambapo pasipo. Waibrania 4:12 hivi ndivyo inavyosema kwamba, unajua sijui kwa nini naenda Yakobo kila saa.
12. Maana hapo ndio tulianzia.
4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa walimu, je, neno hili ambalo ni neno hai, tofauti ya neno lingine na neno hai ni nini mwalimu?
Yeah, asante. Sasa kuna maneno mengi tu ambayo yamenakiliwa kwenye majalada mbalimbali, magazeti na kadhalika, lakini neno la Mungu lililo hai. Sasa nimpe mtazamaji taswira hii. Yesu Kristo ndiye neno.
Kweli.
Yohana 1 aya ya kwanza na kuendelea inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Sasa neno lililo hai linaleta uhai ndani ya mwanadamu. Yaani mtu mfu aliyetenda dhambi anahesabiwa kwamba yeye amekufa.
Kweli.
Mifupa imeshakauka. Na kwa hivyo neno la Mungu linaleta kubadilika. Linakupa pumzi ya uhai, linakupa nguvu ya kuanza upya na kuendelea mbele.
Kweli.
Labda nitoe tu mfano kwa nini liwe neno lililo hai kushinda jingine. Usomapo Ezekieli 37, nabii Ezekieli anapewa taswira ya mifupa mikavu na anasema, je, waamini inaweza kuwa hai?
Ndio. Ezekiel.
Anasema kwa neno lako Bwana. Na neno la Bwana linaponena, mtazamaji, mifupa ile inapata nguvu. Na inapopata nguvu, neno la Bwana linapopuliza pumzi ya uhai, inakuwa ni nafsi hai. Sasa niweze kusema kwamba neno la Mungu kwa hakika litatuleta katika uzima ule wa milele. Anasema mbele yetu kuna mauti na kuna uzima. Anatushauri tuweze kuchagua uzima. Kwa nini? Maana yeye ni uzima na chemichemi ya uzima. Kwa hivyo ili neno analosema katika Waebrania linaweza kuingia hata katika lugha ya kule nyumbani, emeseto. Kule kwenu,
Usio umetutukana.
kule kwenu wajua kuku, kuna kule sehemu ya kuku miguu pale, hapo lazima ujue.
Hapo lazima nitajua.
Kuna sasa sijui nitahitaji. Imepotea.
Magoti ya kuku.
Magoti ya kuku pale ikishapikwa kuna chemichemi fulani ambao ni tamu sana zamani zile, lakini si leo. Sasa anasema inaweza kugawanya. Pia inaweza kugawanya nafsi. Mungu anasema hili neno linaweza kufanya mambo haya, na ambaye ni Yesu Kristo.
Amina. Mwalimu, kwa hayo maneno tu kunajua kuna tofauti ya neno kunidhibiti mimi na mimi kudhibiti neno. Ile the word has mastered me or I have mastered the word.
Yeah.
Endelea mwalimu.
Naelewa. Katika neno kunidhibiti mimi, inaonyeshana ni kwamba neno la Mungu limefanya kazi ndani yangu.
Amina.
Lakini si mimi ambaye nimefanya nini? Si mimi inamaanisha kwa nguvu zangu najaribu kulitimiza neno la Mungu yenye haliwezi, kwa sababu katika Yohana 5, I mean 15 mstari wa kwanza hadi wa 5 linasema lazima tujishikilie kwake Yesu
Umedhibiti neno la.
Ambaye ni
Kristo.
Yeye ndio mzabibu.
mzabibu.
Yeye ndio mzabibu. Na mzabibu hauwezi zaa matunda kama hujajishikilia katika nguvu ya yule mmea.
Yaani tawi kama halijajishika kwa mzabibu wenyewe
Haliwezi likazaa.
Haliwezi zaa matunda.
haliwezi zaa. Na hapa alisema kwamba nami nikiwa ndani yenu mtazaa sana.
Sana. Kweli.
Mtazaa sana. Swali lingine pengine niulize tu. Najua kuna kuongozwa na Roho Na kuna kutafuta bonga points kwa matendo ya sheria kwa sababu nimejua neno. Endelea mwalimu.
Hatuwezi jitafutia. Unajua hata Biblia yenyewe inasema Roho wa Mungu mwenyewe ndiye hutufanya nini? Hutufunza. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 2. Ukisoma kutoka 10 uende chini.
Haswa mstari wa 10.
Tena linatuambia kwamba hata Roho wa Mungu mwenyewe hutafuta kwa undani neno la Mungu. Kwa sababu kwa hivyo sisi binadamu ambao ni wadhaifu tunaweza jitafsiriaje neno la Mungu? Tunaweza tafutaje neno la Mungu bila mwenye aliandika?
Neno la Mungu.
Juu maandiko yaliandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Hatuwezi elewa kitabu ila kutokana kwa aliyeandika.
Mwalimu, katika hiyo hiyo topic tu. Ukisoma Wafilipi 2 kuanzia 12 anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuweko, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kuitimiza kusudi lake jema. Unataka niendelee mwalimu?
Usiendelee.
14, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Endelea mwalimu.
Asante. Sasa Wafilipi anatupa muhtasari wa yale ambayo tumesoma.
Ndio.
Anawaambia sasa, wakati nilikuwa mlitenda mambo mazuri, lakini zaidi nisipokuwa. Sisi walimu mara nyingi tunaposimama, mwanafunzi anafanya kazi kwa kutetemeka na kuogopa, lakini tunawapa formula ya kufanya mambo yao ili tunapokaa mbali wanajidhibiti wenyewe. Kwa hivyo Mungu sasa ametuletea neno na anasema tutakapolikubali hili neno, kutaka kwetu na kutenda kwetu, si sisi tutadhibiti kama tulivyosema awali, lakini ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Atafanyeje? Kupitia Roho Mtakatifu. Unajua kazi ya Roho Mtakatifu Yesu aliweka bayana kule katika kitabu cha Yohana 14 pale ukisoma hata 26 na kuendelea, huyo Roho Mtakatifu atakaye kuja kwenu atakuwa ni msaidizi, atawafundisha kweli yote na pia atakuwa ni mfariji.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ili tuweze kujua mambo haya tutafanya namna gani, Roho Mtakatifu ndiye atakayetuelekeza.
Aha. Mwalimu Anna, tunakuta kwamba Yesu alipokuja humu duniani akawa mtu, Mungu ama Emmanuel, Mungu ndani ya mwili ya mwanadamu.
Yeah.
Kuna mambo aliyoyatenda na hata alipojaribiwa tuseme na shetani. Unajua ukisoma Mathayo 4 ama Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema na akachukuliwa na Roho hadi jangwani ili kujaribiwa. Sasa mstari wa 3 shetani alipokuja, swali alomuuliza mstari wa 3 ni badilisha jiwe liwe mkate, kwa sababu alikuwa ana njaa.
Liwe mkate.
Yesu akasema imeandikwa. Alipo mstari wa 7 akamwambia kwamba aruke. Unajua alimpeleka kwenye inaitwa pinnacle, kwenye dari ya hekalu. Akamwambia jitose chini. Yesu akasema imeandikwa, akaquote Psalms 91 verse 11 and 12.
Imeandikwa tu.
Mwisho akamwambia tena sasa naona kama hauelewi point ile niko nayo, mimi shetani hii dunia niko nayo na ninajua unaitaka, na Isaya alisema lazima utatandikwa ndio nini, so fanya hivi ndio nikupe bure, niinamie tu.
Mpewe mjeledi.
Unajua ndio maana yake. Niinamie alafu nitakupa. Ndipo Yesu tena akasema imeandikwa. Swali tu nauliza, huo ni kwangu mimi na wewe na Mwalimu Kanari. Je, mfano huu unatusaidia vipi? Je, tunaweza soma vipi kwa mfano wa Kristo?
Inatuambia ya kwamba lazima tuweze kuelewa maandiko vizuri. Na pia shetani hakuji na uongo wote, anatumia ukweli na
Anachanganya.
Inakuwa udanganyifu.
anatumia uongo kidogo. Nayo ilianzwa tangu mwanzo wa vita kuu kati ya dhambi na ukweli.
Kweli.
Pale Edeni alipodanganya Eva kutumia maneno ya Mungu mwenyewe akaweka yake. Tunaelewa kwamba Yesu kama ilikuwa desturi aliamka mapema sana kwenda kuwa na wakati wake na Mungu. Na ndiyo maana kwa kuyajua maandiko ambapo hata aliyanukuu neno kwa neno.
Ndio.
Aliweza kuyashinda majaribu, na hata shetani alipoleta mtego aliweza kuona. So kwa hivyo kama hatusomi maandiko tunaweza anguka kwa kirahisi sana.
Mwalimu Kanari.
Asante. Sasa mengi tunajifunza kutoka kwa Yesu na mambo haya. Jambo la kwanza, neno hili la Mungu liliweza kumleta karibu sana na Mungu. Yeye alipofahamu hili neno siku zote alikuwa karibu sana na Mungu.
Ndio.
Inamaanisha kwamba tunaposoma hili neno Mungu anakuwa karibu na sisi. Na ukumbuke kwamba kusoma neno ni Mungu anayenena nasi. Kwa hivyo kule kuwa kwa ukaribu naye. Jambo la pili, hili neno alilitumia kuyashinda majaribu. Ina maana majaribu haya yanapotukumba katika dunia hii, majibu yote yako kwenye neno. Na niweze kusema kwamba si wakati majaribu yameshafika ndo tukaenda kuchungulia kwenye Biblia ni ahadi gani za kutuondoa katika majaribu. Lakini hili neno liwe ndani yetu, liwe limekolea, ili jaribu hili lijapo, unajua kweli imeandikwa, si kwamba ndiyo inaandikwa sasa hivi. Jambo jingine mwalimu ni kwamba alitumia hili neno kuwafundisha wengine mapenzi ya Mungu. Na ni muhimu sana neno hili linapotujenga sisi, pia linajenga na wale wengine. Hivyo ndivyo Yesu alivyolitumia. Na aliwafundisha wengi kwamba inawezekana ukawajenga wao waweze kulitumania neno la Mungu.
Kweli
Na jambo la mwisho labda aliweza kupata faraja katika moyo wake kupitia hili neno. Ndio maana alikuwa jasiri sana kumshinda yule mwovu kwa neno lililotoka katika msingi wa Mungu.
Asante. Sasa nafikiri tukifuata mfano wa Yesu tutasimama pia kama vile Yesu pia alivyotufunza.
Bila shaka.
Na unajua neno hili limeandikwa kwetu kama kielelezo ili sisi pia tuwe na mahali ambapo tunaweza sema hakusema hivi. Unajua kuna hili jambo, kuna kitu ninachoamini na hisia zangu wakati ule. Unaona, ninatamani ndizi ya jirani iko kwa compound yangu na niko na njaa. Sasa Biblia inasema usiibe, lakini mwili unasema una njaa. Unajua kuna na hii inaitwa low hanging fruit.
Inakinzana.
Sasa hapo nafikiri ndio shida hutokea. So Yesu alisema ni nini unachokiamini, kumaanisha neno tayari limefanya badiliko ndani yangu, hayo siwezi yafanya kwa sababu ya lile neno lililo ndani yangu.
Kweli.
Mambo makubwa sana. Jambo lingine pengine walimu niwaulize kabla tuende mapumziko kwamba Yesu ana uhusiano na maandiko. Mwalimu, tupe huo uhusiano.
Yesu ako na uhusiano na maandiko kwamba Yesu mwenyewe ni neno. Na tumeweza kuna verses tofauti katika Biblia ambazo zinatuonyesha hivi. Kuna Mwanzo 1:1 alafu inaelezea Mwanzo 1:14.
Kweli.
Tuko na Yohana wa pili 5 mstari wa 7. Kuna Ufunuo 19:13. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ni neno. Na yeye mwenyewe anatuambia kwamba neno la Mungu ndilo ambalo lituondoleao dhambi.
Ndio.
Watakase kwa neno langu, hiyo ni Yohana 17:17.
17, ndio.
Nitawatakasa, neno lako ndilo lilifanya linitakasa.
Anasema
Liwatakasa.
Na tunajua ya kwamba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ndio inayotutaka.
watakase kwa ile kweli.
Kwa hivyo neno hili ni Yesu Kristo mwenyewe.
Mwalimu Kanari.
Asante. Sasa wajua katika maandiko yote tatizo lilikuwa kwenye sheria. Ukiangalia kabisa mtazamo wa waandishi na Mafarisayo, pingamizi yao kubwa ilikuwa kwenye sheria.
Wao wanashika sheria.
Walikuwa wanashika sheria sana kuliko kile ambacho sheria ilikuwa inasema. Sasa niende kwa haraka, ukisoma Zaburi 19 aya ya 7, sheria ya Mungu bado ingali ni kamilifu na ni timilifu.
Ndio.
Hapo ndipo nataka uweze kufahamu. Sasa unapogundua hivyo, Yesu alikuja kuweka muhuri maandiko ya Agano la Kale. Kwa hivyo alinukuu zaidi ya 10% katika Agano Jipya directly maandiko ya Kale, na anawaambia imeandikwa, ama hamkusoma?
Kweli.
Jambo jingine walimu, labda niweze kusema kwamba Mafarisayo walikuwa na haki yao, na hiyo haki walitaka sana kuiinua Yesu akaja akawaambia, sasa sikiliza, hii ndio haki ya Mungu ilivyo. Nina mfano mmoja ambao nitasema kwa haraka.
Kwa haraka mwalimu, muda wetu umekwisha.
Mathayo 5:43 na 44, Yesu anasema mwasikia kwamba ilisemwa, ila mimi ninasema. Sasa mpende jirani yako, rafiki yako mpende, lakini mchukie adui.
Kama
Sasa Yesu anasema mimi ninasema mpende adui wako.
yeah. Na kumwombea.
Kwa nini? Na kumwombea. Sasa Yesu anataka kuleta neema ya Mungu iliyokuwa tangu awali ya upendo ambao ni mkamilifu.
Kweli. Amina. Amina. Tutaendelea kutoka hapo mwalimu. Mtazamaji, nafikiri tunafika mwisho wa awamu ya kwanza ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na pengine tu tukujuze kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Na kuna mambo mengi tu ambayo anajaribu kutuonyesha, na walimu wametuonyesha wazi kwamba neno hili likifanya kituo ndani yako kuna badiliko litaonekana kwa nje. Usiende mbali, tunaenda mapumziko, lakini tuomba kwamba Mungu aendelee kukubarikia ili ukaendelee kumakinika katika neno lake.
Amen.
Mtazamaji, tumerudi tena katika awamu ya pili na ya mwisho, yaani mkondo wa mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kabla tuende mapumziko, tulikuwa tumeangazia neno muhimu na tumeangalia tukaona Yesu alikuwa na uhusiano na neno. Na walimu wakaleta Yohana, nafikiri ulisikia mwalimu akisema Mwanzo 1, lakini alimaanisha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Mstari wa 14 nasema neno likafanyika mwili na likaishi pamoja nasi, nasi tukaona. Sasa alafu ameonyesha wazi ama walimu wameonyesha wazi kwamba neno hili ni Yesu mwenyewe, na maana nikilipata neno hili kwa sababu Yesu ni wa kubadilisha, nitabadilika. Lakini walimu, kuna mambo ambayo nataka mniambie. Ukiangalia katika Agano la Kale ni chimbuko la maneno mengi sana ambayo tunayajua. Mwalimu Ann, kuna mafunzo kwa kizungu inaitwa doctrine. Kuna mafunzo ambayo yako katika Agano la Kale. Je, ukisoma Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaadibisha katika kila haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu apate kukamilika atende kila tendo jema.
Lenye pumzi.
Sasa tunaona kila fundisho, ina maana kila andiko katika andiko kumetoka fundisho. Sasa swali pengine niulize, je, ni mafunzo gani ambayo yanatoka katika Agano la Kale? Chimbuko lake ni Agano la Kale, lakini bado ni mafunzo hai na yanastahili kufunzwa leo.
Kuna chenye ningetaka kusema ni kwa mfano kuhusu sheria. Sheria ya Mungu ilianza mwanzo na bado itaisha hata mwisho wa Biblia. Na tuna sheria ya Mungu katika Agano la Kale lote linafunganishwa na zile amri mbili zenye ni upendo. Na mwalimu, ningetaka unisomee kitabu cha Waroma 13 mstari wa 8 na wa 9.
Warumi.
Safi sana hiyo. Warumi 13. Unajua watu wanazitumia kupiga sheria. Inasema hivi, Warumi 13 aya ni ya 8. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inamjulisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. 10 inasema pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Wa sheria.
Mwalimu, sijui kama nimefika mahali ulitaka.
Ndio. Ningetaka kusema hivi, Biblia yote inaongelea kuhusu upendo.
Ndio.
Biblia yote ni upendo kati yetu na Mungu, na ndio maana hata sheria za kwanza 4 ni upendo kati ya mimi na Mungu.
Na Mungu.
Mungu, ndio.
Sheria kutoka ya 5 mpaka ya 10 ni uhusiano wangu na mtu mwingine
Jirani yako.
Ndio.
na binadamu mwenzangu.
Sheria Biblia yote ni upendo, ni dhihirisho upendo wetu Mungu alio nayo juu yetu, na venye tu anavyotufunza hata sisi tuwe pendo venye yeye mwenyewe alivyo upendo.
Mm. Mm.
Aha.
Mm-hmm. Asante.
Mwalimu.
Hasa kwa kuongezea ni kwamba Yesu kwa hakika alikuja kufundisha roho ya maandiko. Unajua Waisraeli wao walisoma maandiko kwa superficial, yani kule kusoma tu kwa kuelewa juu juu.
Juu juu.
Yesu akaja ili waelewe kwa ndani, roho ilikuwa inasema namna gani.
Kweli.
Na ndio maana hapo anaposema usiue, usizini, wao walijua kuua ni kutoa uhai. Yesu anasema amuoneaye ndugu yake hasira, huyo ni muuaji.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe wewe ukikasirika umeshavunja hiyo sheria ya kuua.
Ameua.
Amtazamaye mwanamke kwa macho ya tamaa, anasema usizini, lakini umemwangalia kwa uchu. Yesu anasema basi mimi nawaambia umeshafanya hivyo. Kwa hivyo kumbe Yesu alitaka uweze kuelewa sheria kwa undani, jinsi ambavyo ilistahili kutimilizwa. Mafarisayo walikuwa na haki yao kwa sababu walikuwa wameshika sheria.
Kweli.
Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 20. Lakini mwalimu, nikikupeleka Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, inazungumzia kuhusu haki.
Kweli.
Haki ambayo inapatikana kwa Mungu. Sasa yale mambo yaliyofanyika Agano la Kale yalimalizikia pale ama yapo katika Agano Jipya?
Kweli. Swali mzuri.
Sasa ukisoma habari za uumbaji na anguko la mwanadamu katika Agano la Kale, ndo hiyo chimbuko inayoendelea hadi leo hii.
Ndio.
Lakini wapo wengi wanaosema hasa mambo ya zaka yalimalizika zamani zile, na sasa imekuwa tatizo hata kanisani, sema hamna haja ya kutoa zaka. Sasa Yesu je, alimaliza hiyo habari? Mwalimu, nisomee Mathayo 23:23.
Inasema, anaambia Mafarisayo na waandishi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na za mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Mhm. Mm. Ehe. Kwa hivyo kumbe Yesu anakuja tu kuthibitisha kwamba ni muhimu tusiaache, ndio wanayafanya kwa kipendeleo au yale ambayo yanawafeva wenyewe jinsi wanavyotaka. Yesu sasa anakuja kusema msiaache hayo, yatekelezeni yote. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu mpenzi kwamba uweze kujua Yesu alikuja kutimiliza maandiko yote. Mm.
Unajua kuna watu wanasema Yesu, wanatumia Yesu kuvunja dhana muhimu za Biblia.
Mm. Mm-hmm. Ehe.
Yesu mwenyewe ndiye anatumika. Unaona alikuja akaponya mtu Sabato.
Mm-hmm. Ehe, akavunja Sabato.
Akasema mtu akiwa na njaa anaweza kula mikate ya onyesho kama vile Daudi.
Mm-hmm. Yaani kwa kutomuelewa Yesu kabisa.
Sasa unajua tukimtumia Yesu kuvunja maandiko ni kitu kwake Yesu mwenyewe nashindwa kinaonekana vipi?
Mm. Sasa mwalimu, hapo hapo Yesu alipowaangalia akaona watatumia maandiko watamtumia yeye kuvunja maandiko, akasema Yohana 5:39. Sasa ninyi mwayachunguza sana maandiko, like, mkitafuta uzima, mnafikiria kwamba mna uzima.
Fikiria.
Hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia mimi. Kwa hivyo bila maandiko waliokuwa wanayachunguza hawangemjua huyu Yesu.
Kweli.
Mm-hmm.
Najua alipokuwa amefufuka, ametoka, ameenda mbinguni, akapeana wale limbuko wa kwanza, wale walikuwa wamefufuka alipokufa msalabani, ile inaitwa the first fruits.
Mm. Mm-hmm. First fruits,
Sasa aliporudi akaenda akakutana na wanafunzi wengine wanaenda Emau kwa barabara.
Mm-hmm. Emmaus, Luka 24.
Aliponena nao, unasikia mstari wa 27 inasema akaanzia Musa na kunena mambo yanayomuhusu.
Mm. Na manabii.
Sasa akawafunulia, alafu akachomeka mioyo yao.
Akawafunulia. Mm-hmm.
Hata baadaye wanaambiana, unakumbuka vile alikuwa anatushow vile tulichomeka mioyo mazee.
Mm. Mm-hmm. Mioyo yetu. Mm-hmm.
Unaona? Lugha ya Eastlands hiyo. Sasa ndio unakuja unakuta kumbe, kumbe mambo ya Yesu yanachoma moyo na yanamuhusu yeye, neno linamuhusu yeye.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Amina.
Asante walimu. Mtazamaji, nafikiri umepata kuelewa kwamba chimbuko la mambo mengi yaliyo katika Agano Jipya yamo katika Agano la Kale.
Mm. Kweli.
Na tunaona kwamba Agano Jipya ni ufunuo wa Agano la Kale.
Mm. Mm-hmm.
Agano la Kale ni kufungwa kwa Agano Jipya.
Mm.
Sijui kama tumeelewana yani.
Mm.
Yaani Agano la Kale ilikuwa vitu vimeshikwa hivi.
Mm-hmm.
Agano Jipya ilipokuja likavifungua.
Nikafungua.
Ndio maana tunaelewa vitu vya Agano la Kale kupitia Agano Jipya.
Amina. Agano la Kale. Mm-hmm.
Sasa aliposema mwalimu kwamba unajua kuna sheria moja, tuseme tutaje moja kama sheria ya pili inasema usifanye sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuviabudia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Mbinguni wala chini ya maji. Ni Mungu mwenye wivu nawapatiliza.
Sikia vile anasema, na wabatilisha wana makosa ya nani?
Yeah.
Ya wazazi, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Sikia, kumbe walashikwa makosa ya wazazi hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaonichukia.
Na chana.
Alafu sikia vile anasema, na kuwarehemu maelfu elfu ya wale wanipendao na kuzishika amri. Hapa aliposema kunichukia hakutaja amri, lakini kumbe ukibalance equation huku kuna kunipenda na kushika amri, hapa kuna kunichukia na kutoshika sheria.
Na kushika amri.
Ndio maana yake. Sasa kumbe ndio tunajua, oh, kama ninampenda kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa nguvu zangu zote, siwezi fanya sanamu na nikai inamia.
Tashika sheria. Ni kweli.
Ndio maana yake.
Nikaisujudia.
Sasa haiwezi kuwa imetoka. Mwalimu, pia kuna jambo ambayo sisi huwa tuna, mwalimu Ann, mara nyingi tunafanya shughuli zetu, tunaenda makanisani na pengine hatuna muda wowote wa kukaa na Mungu. Hatari iko wapi hapo?
Hatari iko kwamba hatutaweza kukua katika kiimani. Tena nisipoishi na mtu nitawezaje kumjua?
Kweli.
Sitajua atakavyo, sitajua nikimkanyanga hii line tutakosana hapa. Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Na mimi ambaye ni tunajiita candidate wa mbingu, nitawezaje kuishi na sijui katiba ya huo mji? Na katiba yenyewe tumepewa ambayo ni Biblia.
Kweli.
Yesu Kristo ambaye alikuwa binadamu na alikuwa Mungu, katika Marko 1:35 aliamka mapema kutenga muda wake na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Danieli ambaye ni shujaa wa imani aliutenga muda wake katika maombi na kujifunza neno. Kwa hivyo hata kama tuko katika shughuli za ulimwengu ambazo haziishi, tujue kwamba maisha yetu si ya hapa.
Ndio.
Kuna kwenye tumeelekezwa. Na ni lazima tutenge muda wetu kumjua Mungu zaidi na kuwa na uhusiano naye.
Amina. Mwalimu Kanari, huku kutenga muda haswa tunaweza fanya vipi?
Naam. Asante. Mwalimu, tuna shughuli nyingi si haba. Na pia pandikizi la COVID limepunguza spidi. Kwa hiyo watu angalau tumetulia kiasi.
Ni vidhibiti.
Limedhibiti. Sasa katika hizi shughuli nyingi hatupati muda. Nafurahi sana yule dereva aliyenileta hapa aliniambia hivi, siku zote wakati kabla ya corona alikuwa anatembea na leseni yake kwenye gari ili akifika kituoni anaendelea kusoma. Leo anaiacha nyumbani, maana anarudi nyumbani mapema ili akaisoma.
Hata ana muda wa kusoma.
Sasa niweze kusema kwamba kutenga muda ni kwa makusudi. Tuna shughuli nyingi. Tusije tukasoma Biblia kwa kupurukuka, kwamba kwa kibahati mbaya tumepata nafasi. Ni makusudi ya moyoni kwamba muda fulani nitakuwa ninasoma Biblia na kujifundisha neno la Mungu. Huo ndio wakati mwafaka, si ule wa kupurukuka. Jambo jingine, kuna wakati ambao Mungu ameweka mtulivu.
Ndio.
Ukisoma Zaburi 37 aya ya 7, katika ukimya. Hebu niwaambie watu wa Mungu, tangu Jumatatu hadi Ijumaa na shughuli nyingi, kuanzia Jumapili shughuli tele, lakini siku ya ibada ni siku tulivu, mwili umetulia, hauna matatizo.
Inaitwa stop.
Sasa ni wakati wa pumziko, si kimwili tu, lakini kimawazo.
Amina.
Huo ndio wakati mwafaka wa kulisikiza neno la Mungu na kunena pamoja naye.
Amina. Mtazamaji, nafikiri umeelewa kwamba kuna muda ambao lazima utenge kila siku, alafu kuna siku nzima. Mambo matamu sana. Sasa shida ni tunafukuza mambo ya dunia hii na hatuna muda.
Kweli. Kwa kasi sana. Hatuna muda.
Tuko na maneno mengi sana lazima tumalize kwa sababu siku sasa kuku kukimbiza shughuli ndio inatuletea shida. Na unajua kuna kitu Ana alisema, Kama ninaishi na mtu ili nimjue, lazima nitenge muda wa kukaa naye.
Mm. Lazima nitenge muda. Mm.
Unajua hata Safaricom kama hutanunua credit kila saa watakata, itafika mahali waseme this line is no longer in service, alafu waipeane.
Mhm. Hawatakupa. Ehe. Mm. Mhm. Na ukienda kwa jahazi, hiyo ana uhusiano mwema, halipi kwa wakati.
Kwa enda tu Ndio maana hata wale ambao wako na wanawake ama bibi ama una girlfriend, lazima kila saa vitu ndogo ndogo tu, umeamka aje?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Angalau kumjulia hali. Mm.
Umekula wewe? Si ati
Si mang'aa kwamba jisoti.
kwani hajui mahali jikoni. Lazima tunakuwa na uhusiano. Ndio maana Mungu pia lazima tuwe na uhusiano.
Mhm.
Unajua tuna uhusiano wa dunia tunafanya rahisi kuliko
Na ule wa mbingu. Mm. Alafu mwalimu,
Kama ninaweza kuwa nakupigia simu mara mingi kuliko wakati ninaomba Mungu, kuna maneno.
hey, kuna tatizo. Mm.
Unasemaje mwalimu?
Nilikuwa nasema kwamba pia Mungu hunena katika sauti tulivu. Mara nyingi alipokuwa ananena na Musa na hata akanena na Samueli kwa sauti tulivu, si mahali kuna kelele na vurugu. Kwa hivyo pia tunahitaji kutenga muda hasa asubuhi na mapema kabla ya kwenda kazini, kabla ya shughuli zingine zote, anza siku na baraka za Mungu kupitia hili neno ambaye atatuongoza siku nzima.
Ndio. Amina. Aha. Mwalimu Kanari, pia kuna, unajua kuna kule kushika neno.
Mm-hmm.
Mwalimu atatuambia juu ya nyimbo, lakini kuna kule kushika neno.
Mm. Mm.
Unajua kuna kama kuna wengine wako na wamepewa talanta, akisoma anaweza
Ni bingwa. Mm.
ana uweledi
Mm-hmm.
anaweza sema mafungu kwa kichwa. Kuna umuhimu wa kufanya hivyo?
Mm. Sasa mwalimu, hamna umuhimu wowote wa kufanya hivi iwapo hili neno halitubadili. Mara nyingi ninapofundisha wanafunzi ina umuhimu.
Lakini umesema ina umuhimu. Hiyo muhimu kwanza nipe kabla uigonge.
Umuhimu wake umuhimu wa kushika mafungu haya ni kwamba inakuwa katika memory, kiakili. Ukikutana na jambo lolote au unataka kuelezea mtu, mtoto amekuuliza, mtu amekuuliza nina tatizo, fungu fulani linapatikana wapi, atakusaidia kwa kulitaja kwa haraka ili usije ukasumbuka kulitafuta. Kwa hivyo ni muhimu pia kukariri mafungu yale. Ni kama kukariri shairi pia ni muhimu.
Na haya mafungu ukiwa nayo na kukariri kila saa, na ulisema neno ni hai, pengine kuna nafasi ya kukubadilisha pia.
Mm-hmm. Mm. Lina nafasi iwapo sasa Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Ukisoma Zaburi 119 aya 11, anasema kwamba neno lako nimelihifadhi moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
Amina. Ili dhambi.
Kwa hivyo kumbe kulihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo linaleta badiliko. Tusije tukafanya mioyo migumu, maana kila siku hilo neno linatuzungumzia. Jambo jingine katika hali ya kukariri, tunasema kwamba litataka kutuonyesha tuna uhusiano na yule ambaye linatukumbusha kila mara. Ukienda kombo na unakumbuka lile fungu, linakurekebisha.
Mwalimu, na kunajua pia kuna mafunzo potovu.
Mm-hmm. Sasa tatizo ni kwamba uzuri wa kukariri neno hili linatusimamisha dhidi ya mafunzo potovu. Kuna watu wengi wanapotoa mafungu, hasa huna Biblia na labda umekuwa katika kongamano ama sehemu na kuna mtu anapotoa tu. Hasa wewe mtu wa Mungu, kwa sababu hilo neno liko katika akili, hutapotea na hutaruhusu wengine waweze kupotea. Unaweza kusimama na kukariri lile fungu jinsi lilivyo.
Aha.
Mm-hmm.
Mwalimu, alafu utuambie juu je na nyimbo je.
Nikitaka kuongeza naweza sema hivi.
Mm.
Sawa. Katika wakati mtu anakariri inamaanisha ametenga muda wake katika muda mwingi katika kusoma.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na Mungu ni Mungu ambaye atimizae agano zake.
Mm.
Ametuambia katika Methali 2:3-5 kwamba tukimtafuta kabisa atatuletea hekima na ufahamu na tutaweza kulielewa neno lake.
Mm. Mm. Kwa bidii. Mm. Mm-hmm.
Katika nyimbo,
Mm.
nyimbo zetu ambazo tunazoziimba kwa kimombo tunasema zinafaa kuwa yes, spiritual, lakini bado nyimbo zetu hebu na ziwe scripture, zitokazo katika maandiko ya Mungu, si utunzi wetu wa kibinadamu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Ni maandiko. Mm.
Na hiyo litatusaidia zaidi katika kunakili neno la Mungu.
Mm.
Kuna katika Wakorintho wa kwanza 14:15 inatuambia aje?
Mm. Taimba kwa akili.
Muombe katika akili na kwa roho.
Mm-hmm. Na kwa roho. Mm-hmm.
Katika akili tena tunaweza sema kwa ufahamu.
Mm-hmm.
Na muimbe tena katika akili na ufahamu.
Akili na kwa roho.
Kwa hivyo hakuna tofauti ya maombi na wimbo.
Na wimbo. Mm-hmm.
Na wakati mwingine tunaimba nyimbo zingine ambazo ukilinganisha na maombi ni kabisa hazipelekani. Na tunajua kwamba Mungu wetu
Ilitungwa bathroom. Endelea.
Na tunajua Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa mipangilio.
Mm-hmm.
Hata Yesu mwenyewe, ndio maana kuna katika Wakolosai 3:16 tunaambiwa tuimbe
Mm-hmm. Mm.
Endelea.
katika zaburi na tenzi za nini?
Za rohoni.
Za rohoni, na tuwe na nyimbo katika mioyo ya nani?
Mioyo yetu.
Mioyo yetu. Kwa naweza sema hata Yesu mwenyewe alikuwa mwimbaji na aliweza kuimba nyimbo ambazo ni
Mm-hmm.
Mathayo 26:26.
Mm-hmm.
Umefanya vizuri. Kuna watu wanasema oh, Yesu aliimba wapi?
Mm.
Mathayo 26 wakaimba baada ya Pasaka.
Mm-hmm.
Maliza.
yeah. Kwa hivyo Yesu ambaye ni mfano wetu, ambaye tunafaa kufuata, tunafaa kutenda chenye yeye mwenyewe alivyokifanya nini.
Mm. Mm.
Na ukiangalia uimbaji aliyouimba ambao tunajua sasa, ambao umetajwa, ambao ni hymn, ni nyimbo ambazo kwa undani zimetoka katika Biblia.
Mm.
Kweli.
Mm-hmm.
Najua kuna kwaya zingine, walimu, muda wetu umekwisha, nikubali nishereheshe tu.
Mm.
Kuna kwaya zingine ama waimbaji fulani fulani wanaweza imba kitu kimoja dakika 5, kitu kimoja wanaenda dana wanatuzungusha hapo.
Mm. Kimoja tu, dhana ni ile tu wanazunguka eh?
Sasa unashindwa sasa tumefaidika vipi hapa?
Mm.
Lakini beat ziko sawa, tunaweza ziko tu sawa, lakini sasa maneno ndio hayatufaidi kitu.
Mm. Hayapo, ni finyu.
Kuna waimbaji ambao sitaki watu wasikie vibaya, nitakaa ni kama nawapendelea, lakini kuna kwaya fulani inatoka huko Kisumu, acha tusiwataje.
Mm. Mm. Mm.
Hawa watu huimba Biblia.
Mm-hmm.
Huimba Biblia.
Naifahamu.
Mtunzi mmoja mfupi hivi ana upara. Hawa watu huimba Bible. Yaani unaona vile maneno yamefuatanisha, unatoka hapo.
Mm. Mm.
Unajua mimi usikie inaisha, alafu naenda natengeneza sermon na huo wimbo wao.
Mm-hmm. Maana ipo kwenye Biblia.
Kuna watu ambao wanajua vitu wenye wanafanya.
Mm.
Waimbaji nafikiri mshaelewa, tusiwaponde sana.
Mm.
Lakini walimu tunashukuru. Tunashukuru kwa mafunzo ya siku ya leo.
Amina.
Mungu awabariki, aendelee kuwapa hekima, mchambue zaidi ili tuendelee kuwajuza watu, na tulisema tunapofunza tunashika 90%.
Mm-hmm. Mm.
Alafu itatupa msukumo wa kutamania kuyatenda kwa sababu tunamuelewa Mungu zaidi.
Mm.
Kabla tufunge, tunapenda dada wetu Ann atufungie kwa ombi.
Na tuombe. Bwana na Mungu wetu uishie juu mbinguni, kwa wakati huu twaja mbele zako tukiomba msamaha kama kuna jambo lolote tumenena kitendo na mapenzi yako. Bwana, umetufunza kulishika neno lako na si kulishika tu, mbali na kulifanya. Jambo hilo ni jambo ngumu sana katika maisha yetu ya kibinadamu. Tunakualika Bwana uishi pamoja nasi, uweze kutufunza na uzidi kutufunulia maneno yako. Bariki mwenye ametusikiza. Hebu na isiwe tu ni kusikiza, mbali aende ayatafutilie kwa undani maneno haya. Pia nasi tubariki katika maisha yetu ya kila siku, na utuwezeshe kutenga muda wa kuwa pamoja nawe. Tumejiachilia mikononi mwako, kwa maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Asanteni walimu. Mtazamaji, tunakushukuru kwa muda uliokuwa nasi, na sasa tunafunga jamvi, lakini tunasema kwamba Hope Channel Kenya bado ina vipindi vingi ambavyo vinaendelea, na kipindi hiki chetu cha uchambuzi wa Biblia kitarejelewa asubuhi saa 3, lakini kitakuwa kipindi cha moja kwa moja na ndugu yetu Tabnacha na walimu wengine kina Edwin na Titus Ongeri. Hebu tuungane pamoja nao asubuhi, na tutakubaliwa kupiga simu, na tuna walimu wengi tu pia watajibu kwa njia ya simu. Na tunasema kwamba ukiwa na swali lolote katika mada hii, hebu ulize hilo swali alafu tutaweza kulichanganua. Sisi hatuna la ziada, tunasema Mungu akubariki.
Amina.
Amina.